Yenu naitwa Pastor John. Yesu ni Bwana. Nimeokoka mchana wa leo sababu ya Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Leo ni siku nzuri, ni siku ambayo si tu siku ya Jumapili bali ni siku iliyo na kibali, ingawa pia wakati siku ya Mungu iko inakuwa na changamoto. Ambia mwenzako usiangalie changamoto, kwa sababu changamoto hazitafanya tusiendelee. Bwana Yesu ainuliwe. Leo kama vile tunajua ni siku ya kushukuru Bwana ama siku ya Thanksgiving, na siku ya kushukuru Bwana ni siku unajua wakati mwingi watu tunakuja kuleta mahitaji. Bwana Yesu ainuliwe. Nyakati nyingi tumekuwa tunakuja kuambia Mungu tunahitaji, lakini pia ni vizuri kuambia Mungu ni asante kwa kila jambo. Sema amen. Ni vizuri pia kuambia Mungu toka mahali tumeanzana, kuna safari tumeendanisha. Kwa hivyo ni siku nzuri ya kuambia Mungu unastahili kuinuliwa, hata kama milima ilikuwa mingi. Ukiangalia tangia the first month of January hadi siku kama ya leo, kuna mambo mengi yamefanyika, kuna safari mingi umetembea, kuna milima mingi umekwea ukishuka, lakini umekuwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu hakuna siku alikuacha, bado alikushikilia. Haleluya. Sema amen. Wewe pengine kile ulikuwa unahitaji wakati wa December, ile kuvuka mwaka. Ndio wakati tunavuka mwaka tunasemaga hii mwaka itakuwa yangu, nitapokea hiki. Kuna mtu alisema nitapokea ndoa, mwingine akasema nitapokea gari, mwingine akasema nitapokea mtoto. Haleluya. Kuna kila mtu alikuwa na maono yake hii ambayo alikuwa anasema kabla ya Disemba ifike, kuna mahali nitakuwa nimefika. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini bado ukiangalia unaona ni kama hujafika mahali unafaa. Sema amen. Sana sana sisi kama wazee tunaangalia nyuma. Unaangalia unaona zile maandiko ulikuwa umeandika, unasema hii imepita, hii bado haijapita, hii nimeng'ang'ana imenishinda, hii wacha niweke kando. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa haya yote yalifanyika, lakini kuna kitu tunasemaga kabla ya wakati Yesu, wacha nikwambie, wakati Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake how to pray. Sema amina. Kuna neno moja alilomalizia akawaambia, na mnapoomba, mnapoendelea kuomba, malizieni na kusema mapenzi ya Bwana ifanyike. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hata siku kama ya leo, wale wako kwa nyumba siku ya leo, ukiwauliza kama kuna mtu amesema mapenzi ya Bwana ifanyike, inaweza kuwa ni mmoja ama wawili. Sema amen. Uliza jirani, umesema mapenzi ya Bwana ifanyike? Kila mtu ameinua mikono kama ya Bwana, nipatie hiki, nipatie kile, ninahitaji hii. Lakini hakuna mtu alikumbuka kusema pale kumalizia na mapenzi yako Bwana ifanyike. Haleluya. Sasa katika hiyo hali, kile Mungu anatafuta ni nini? It is your will and his will be combined together ili iweze kufanya jambo. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini if your will na will yake haiendanishi, bado kutakuwa na delay. Sawa, amen. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa unataka hicho, ulikuwa unataka, naye Mungu akiangalia naona nikikupatia hicho utalia miaka mingi. Haleluya. Sasa akaona kabla nikupatie, wacha kwanza nikupatie nafasi kwanza, uende unaweza badilisha mawazo. Haleluya. Useme mapenzi ya Bwana ifanyike, nami nikupatie kile unahitaji. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu ukiangalia kama siku kama ya leo sana, wengi walikuwa wanahitaji ndoa, wengine wako kwa ndoa, na wengine wanazihitaji zile ndoa, waingie kwa hizo ndoa. Na ukiuliza, kuna mzee mmoja aliimba wimbo Ya pande mwingine. Akasema saizi chief wa area, watu wakiulizwa warudishe mtu yule ako naye kwa chief, utakuta watu wote wazee wamebeba wamepeleka kwa chief wake wao wabadilishiwe. Bwana Yesu inuliwe. Ama kuweza kuongoza hata kama yeye ako na kilo ngapi, amembeba juu, anamrudisha kule. Haleluya, apatiwe mwingine.
Apatiwe mwingine.
Bwana Yesu inuliwe, kwa sababu si kile alikuwa anafikiria. Sema amen.
Amina.
Haleluya. The same same case. Kuna wazee, kuna wamama wakiamua nafasi, beba mzee rudisha kwa chifu badilishiwe, atamubeba juu juu, hata kama ako na kilo ngapi, apatiwe mwingine mwenye anataka, apatiwe a new blood.
Ndio.
Bwana Yesu inuliwe. Kwa sababu wakati pengine alipokuwa akiingia katika hiyo nafasi hakusema mapenzi ya Bwana ifanyike, alisema, alikuwa anaomba akiangalia.
Ifanyike.
Najua kuna watu wanaomba wakiangalia, akiangalia pale, sema Bwana, ukinipatia kazi nitakutumikia milele. Haleluya. Anarudi pale anaangalia, sema Bwana, ukinipatia kazi nita. Naye Bwana kwa sababu ni mwaminifu na alikuwa anataka atukuzwe asifiwe, akasema chukua.
Ndio.
Wakati alichukua, changamoto zikaanza mahali pale, kwa sababu ilikuwa ni mapenzi yake, si mapenzi ya.
Na Jehova.
Lakini wakati unachoitaka hicho unataka, ambia Bwana, ndio ninataka kazi, lakini si wewe, si mimi, mapenzi yako. Bwana Yesu ainuliwe. Hivyo ndivyo Yesu aliposimama. Wakati Yesu alikuwa anasulubishwa, kabla asulubishwe, aliambia Yesu, aliambia Bwana, aliambia Mungu, kama ni mapenzi yako Bwana, wacha niondolewe hiki kikombe kwa sababu kina uchungu. Lakini akimalizia akasema, lakini mapenzi yako Bwana ifanyike.
Ifanyike.
Na kwa sababu mapenzi ya Bwana ilikuwa Yesu lazima angesulubishwa, lazima angesulubishwa. Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Kwa hiyo nataka kusema nini kabla tuende kushukuru Bwana? Wakati wote umeomba tangia Januari, kama ulianza kuomba hiyo ombi mpaka kuanzia Januari mpaka siku ya leo na haijaitimiziwa, waje kushinda hapo, ambia Bwana mapenzi yako ifanyike. Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Unaweza kuwa wewe ndio umefungilia baraka zako kwa sababu kila wakati Bwana nahitaji hii, lakini pale mwisho haujasema mapenzi ya Bwana ifanyike. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati utasema mapenzi ya Bwana ifanyike, hapo ndipo muujiza wako utakaribia, na hapo ndipo utaupokea kulingana na vile Mungu anataka. Bwana Yesu ainuliwe. Siku pale, siku ya leo nilikuwa nataka kukufundisha jinsi ya maombi kidogo, lakini leo nataka tusome kitabu kimoja katika the book of First Psalms 100 hiyo, lakini tutasoma vitabu kadhaa.
Kitabu cha Zaburi 100.
Usikie vile inasema Zaburi ni 100 hapo tu, kianzia moja.
Zaburi 100 kuanzia hapo moja kuteremka inasema hivi. Najua umefika mahala pale. Hata ile mistari mingi inasema hivi: mpigieni Bwana kelele za shangwe dunia yote. Sijui kama ni hapo Pastor John.
Acha nifike hapo.
Zaburi 100 mstari wa kwanza unasema, mpigieni Bwana kelele za shangwe dunia yote.
Ndio. Hapo. Ndio.
Mwabuduni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa nyimbo za shangwe.
Haleluya. Mbili.
Haleluya.
Tusome mbili kwanza.
Verse 2.
Verse 2. 100 verse 2 tutaendelea.
100 verse 2 narudia na kusema hivi: mwabuduni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa nyimbo za shangwe.
Amen.
Amen.
Endelea mbili.
Hii inasema hivi.
Tatu.
Tatu inasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, yeye ndiye alituumba, sisi tu mali yake, sisi tu watu wake, kondoo wa malisho yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Maandiko imenihakikishia vizuri, mwabuduni Bwana. Bwana ndiye Mungu. Mwabuduni Bwana kwa furaha. Haleluya. Kuabudu Bwana kwa furaha. Kwa sababu gani? Wakati unapoingia katika lango la Bwana ama wakati unapomwabudu Bwana, unajua kuna wakati tunasema Siku kama ya leo tunampenda Bwana, sema amen. Hata siku kama ya leo kuna mambo yako haijafanyika vizuri, lakini bado ukiuliza unaona kama Mungu alikukosea. Sema amen. Lakini maandiko yameniambia vizuri, tumwabudu Bwana kila wakati kwa furaha na shangwe. Bwana Yesu ainuliwe. Juzi nilikuwa nauliza, juzi tulikuwa kwa barabara, nilikuwa naona, tulikuwa pande ya Nakuru huko, nikaona mahali mahindi zilikuwa zinaanikwa. Unajua mahindi zikianikwa, na wakati huu mvua ilikuwa inanyesha. Kuna mtu ameanika mahindi ikauke na mvua inanyesha. Sasa walikuwa wanajaribu kukimbizana na zile mahindi wafunike. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini nikawa sikuuliza mtu swali hata nani, sababu tulikuwa wengi kwa gari, lakini nilijiuliza kwa moyo wangu, nikauliza sasa, huyu huenda anaweza kasirikia Mungu kwa sababu mvua imenyesha ikanyeshea mahindi yake. Bwana Yesu ainuliwe. Na on the other side kuna mwingine ako pande ile anaomba Mungu achilie mvua kwa sababu mimea yetu iweze kunawiri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikawa najiuliza swali, katika hawa watu wawili Mungu atajibu nani? Atajibu nani? Uliza jirani yako, atajibu nani? Bwana Yesu ainuliwe. Huyu mahindi yake inanyeshewa inaharibika, huyu naye mimea yake inanyeshewa inanawiri. Hiyo ni swali, jiulize hiyo swali. Bwana Yesu ainuliwe. Nikawa mimi mwenyewe niko na changamoto kujiuliza hiyo maswali moyoni mwangu, kwa sababu hawa watu wawili wote wanaabudu Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini huyu mahindi na imenyeshewa, naye huyu mahindi yake mimea yake imenyeshewa mvua iweze kuendelea. Kwa hivyo hapa maandiko yameniambia tumfurahie kwa kila wakati, hata kama imenyeshewa sitakauka. Amen. Kwa hivyo inaweza anikwa tena ikauka, lakini hii ikikosa maji imeisha. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo haya mambo yote mawili unafaa kushukuru Bwana kwa kila jambo. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hapo nikawa najijadili nikasema si wakati wa kuhuzunika. Sema amen. Kile kimekuwa changamoto katika moyo wako, si wakati wa kuhuzunika, ni wakati wa kuambia Mungu unastahili kwa kila wakati. Maandiko yananiambia ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari wa chapter 5 kuanzia pale 16 inatuambia furahini kila wakati na mshukuru Bwana kwa kila wakati. Bwana Yesu ainuliwe. Ili kumaanisha kwamba nyakati zote, haleluya, utamshukuru Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu gani ushukuru Bwana? Utashukuru Bwana kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mali yake. Si ndio umetuambia? Ama sivyo umesema? Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, yeye ndiye aliyetuumba, sisi tu mali yake, sisi tu watu wake, kondoo ya malisho yake. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ndio tu sababu kubwa itafanya ushukuru Bwana, kwa sababu within a second, one minute or a second, akiondoa ile pumzi amekupatia. Bwana Yesu ainuliwe. Sema amen. Hautakuwa mahali hapa. Lakini kwa sababu amekupatia nguvu, amekupatia uwezo, amekupatia pumzi, haleluya. Kwa hivyo wewe ni mali yake. Sema amina. Hata kama leo umelala njaa, unaweza kuwa hukulala vizuri ama hukulala vizuri, ama mahali umetoka kulikuwa na matatizo, lakini bado wewe ni kondoo ya malisho ya Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kile Mungu anahitaji, usiangalie. Unajua kuna mtu anaangaliaga kwa mkikuwa akasema mundu aroraga maiguo. Hiyo ni kusema nini? Amen. Hamjui Kikuyu? Ili kusema kwamba yani watu wengi wanaangalia pande ile wamekosea. Yaani mahali wameji. Hata saa hizi waje nikwambie ukweli. Ukifanyiwa mazuri, kuna watu wanaweza kufanyia mazuri kuanzia Januari mpaka Desemba. Kuma Januari mpaka Desemba. Lakini ubadilishe siku tu moja, ukosee mahali, hata angalia ile yote ulifanyia kuanzia Januari. Na hiyo ni mwanadamu. Mwanadamu ako hivyo. Mwanadamu anakuwa hivyo. Sema amina. Unaweza kuwa na mke kwa nyumba na mmeishi vizuri sana kwa furaha kwa kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Muishi vizuri miaka, lakini.
Akasimama pale akuangalia hivi akwambia, "Wewe, niona tutawe naenda hadi. Mimi siko na sijui nilipotelea wapi nikaonana na wewe." Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pengine hakuangalia from the beginning, ameangalia tu hii sehemu. Lakini huyu Mungu anasema yeye ni mali yake, wewe ni mali yake from the beginning to the end. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna siku atakubadilikia. Mwanadamu anaweza kukubadilikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona madugu na madada wakipigana. Walizaliwa kwa tumbo moja, wakaishi kwa nyumba moja, wakalelewa kwa nyumba moja, lakini baada ya kitu kidogo kufanyika katika boma, watu wanaanza kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda ni mali inayobadilisha. Haleluya. Huenda ni familia wanaobadilisha. Haleluya. Lakini Mungu hakuna siku atabadilika. Kwa hivyo hata kama umekosa, shukuru Bwana kwa pumzi ambayo amekupatia siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Shukuru Bwana kwa sababu ya kile kidogo amekupatia. Kwa sababu there is a benefit ya kushukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka ama kuna matokeo mazuri ama mazao mazuri ya kushukuru Bwana. Saa ingine tunakosa kushukuru Bwana, tunasahau. Unaona ni kama ilikuwa ni kawaida. Hata siku kama leo kuna watu wengi hawabaki asubuhi wakiamka, yeye anaamuka na gonga blanketi, anatafuta maji kazini. Yaani anaona ni kama ni kawaida kuamka na kwenda kazini, kawaida ni kawaida, sio kawaida, my brother, my sister. Inagharimika mkono wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuteremke hapo chini ile.
Nne inasema hivi: ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Amen.
Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema.
Bwana Yesu apewe sifa. Ingieni langoni lake kwa kushukuru. Haleluya. Si kwa kunung'unika. Haleluya. Si kwa kuteta. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwa kutetesha Jehova. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu mimi naangalia hii kizazi kilikuwa kinaitwa kizazi cha Israeli. Sababu hii ndio kizazi kinapatia mfano. Hawa jamaa walikuwa wanaishi nchi inaitwa Misri miaka mingi, miaka 400. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakaishi nchi ya Misri miaka 400. Baada ya kuishi ile nchi for those years, wamefinyiliwa, wameteseka, Mungu akaona wacha niwaondoe pale. Akawavukisha bahari ya Shamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakafika kule jangwani. Na walipofika jangwani, yule mtumishi wa Mungu aliyekuwa anawaongoza wakageuka, wakamgeukia kwa sababu ya njaa ya siku mbili. Bwana Yesu ainuliwe. Wakaanza kumwambia, yaani uliona kule hatuwezi kufia kule, kuja tumalizie jangwani. Bwana Yesu ainuliwe. Yaani wakabadilika with no time. Bwana Yesu ainuliwe. Na hapo ndipo unasikia Yesu, hapo ndipo unasikia Musa akagonga maji mahali aligonga maji kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu ainuliwe. Kagonga maji na maji ikachomoka maji mengi kwa sababu ya kiu yao. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini si mapenzi yake, kile kilifanyika ni kwa sababu ya makelele ya hawa jamaa kutoka Misri. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo nikakwambia kwamba mwanadamu anaweza kunung'unika, anaweza badilika, lakini maandiko yananiambia vizuri, tukiingia katika lango la Bwana, tuingie kwa sifa na shangwe. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini tunafanya maombi yetu isiweze kunawiri ama isiweze kufika kwa haraka ni kwa sababu ya manung'uniko. Manung'uniko. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wakati mmoja nilikuwa naangalia nikaona kile umekuwa ukiitisha ama kile umekuwa ukiomba kilikuwa kimeombwa na mwingine jana. Sema amina. Hicho hicho watu nataka siku ya leo, kuna mwingine wewe ukipatiwa utatoka katika ile nafasi, mwingine naye aingie kwa ile kiti yake aanze kukiitisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila kitu ambacho wewe Bwana Yesu ainuliwe. Sijui kama umenishika.
Tuko pamoja.
Umenishika hapo kweli?
Tuko pamoja.
Huyo mzee unaona hana maana siku kama ya leo. Sema amen. Kuna mwingine amepiga magoti kila siku akiitisha mzee. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kuna watu wanasema hata ni kuna mahali nilienda basirisha. Tukasikia hiyo area. Tuita kutubukie. Tole tunagia kwikane. Haleluya. Yaani tunaita kutubukie ili tumolewe kwa sababu tumekataa. Yaani huyo mzee akitembea hivi anaonekana na mamilioni. Hizi ni mamilioni zinatembea hapa. Hizi ni mamilioni zinatembea. Sasa kanaulizwa kathuki gaka kamunyori. Hii kathuki katang'olewa siku gani? Ndio hizi milioni niweze kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kathuki, kuna mwingine anauliza hiyo kathuki akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha ni tofauti. Kwa hivyo kile nilikuwa nataka kusema ni siko mara pale, lakini nataka kusema nini? Kile ambacho unaomba siku ya leo uona kina maana zaidi. Hata kama umepita pale, kuna mwingine anakihitaji. Haleluya. Na ndipo Yesu, Daudi akaambia Bwana, ingieni kwa lango la Bwana kwa kushukuru. Haleluya. Ingieni kwa lango la Bwana kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Huyo mtoto unajua sometimes hata wamama sana sana wamefikiria baraka, wamefikiria watoto wao. Wengine wamelaani watoto wao. Wengine wamefunga watoto wao kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao. Kwa sababu wakati mwingine pengine yule mtoto ulipatiwa na Mungu, wewe ndio unafaa kumuumba vile unataka aumbike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you just compare, unaangalia mtoto wangu na wako, unasema ni kama mimi sikupokea yule mtoto anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati neno unaona unaachilia neno la kuharibu ule mtoto wako. Unasema afadhali kama sheria. Kuna vile wanasema, sitaki kusema mimi sio mimi ninasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaachilia neno lingine na hiyo mtoto, kwa sababu hiyo ndio umeachilia, inaanza kumea ndani yake. Ona mwana haki ya kuona kiondo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukaandika ndio ile ndio because it is you who have created. Hey, mimi ningekuangalia naona kondoo. Yule kijana alikuwa mzuri anaanza kukaa kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu badala ya kushukuru, kuna mwingine anauliza hata kama ningepata kiwete ningefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema hata kani ningepata mwenye hana mikono nilinganishwe na mtoto. Haleluya. Lakini wewe kwa sababu ulipokea hauoni haja ya hiyo. Sema amen. Nataka kusema nini? Kile kidogo umepatiwa na Mungu kitunze. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapokituza, shukuru Bwana kwa hicho kidogo. Haleluya. Sababu ya kutunza ni kwa sababu gani? Kwa sababu umefanyika kuwa a steward for it. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepatiwa kanyumba kadogo, katunze. Kama umepatiwa nyumba kubwa, tunza, kwa sababu yule aliyekupatia hicho kidogo ako na uwezo wa kukupatia kingi ukimshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mostly hatunaga ile time ya kuambia Mungu asante. Na wakati unapokosa nafasi ya kuambia Mungu asante, unazuilia mambo mengi. Nataka tusome neno moja katika the book of Luka 17. Jamaa 10 walipo waambia tutasoma vitabu kadhaa kwa sababu ni hali kushukuru ama kushukuru Bwana. Walipoponywa, Luka 17 mstari wa 15.
Luka ni 17 mstari kuanzia pale wa 15. Biblia inasema hivi.
Kuanzia 11.
Luka 15 mstari wa 17, maandiko inasema hivi: alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu?
Luka ni 17 mstari wa 11.
Luka 17 mstari wa 15.
11.
11. Luka ni 17 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Wasamaria na Galilaya. Verse 12 inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, Wakasimama mbali. 13 inasema wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." 14 inasema alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
15 inasema na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutawaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? 19 Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni jamaa walikuwa wenye ukoma watu 10, na walipokutana na Yesu, kama vile nikakwambia, kama vile umekuwa ukiomba maombi yako ama umekuwa ukitaka kukutana na Yesu katika hali ya maisha yako, hawa jamaa 10 wakakuta Yesu na wakamwambia Yesu, tuhurumie, maana sisi tuko na ukoma. Bwana Yesu ainuliwe. Na walipohurumiwa na Yesu, Yesu akamwambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu. Bwana Yesu ainuliwe, kwa sababu mshapona. Bwana Yesu ainuliwe. Wakiwa on the way kwenda kwa makuhani, Yesu wakatakasika miili yao na wakapona na maisha ikakuwa vizuri. Lakini baada ya muda mwingi, maandiko yameniambia vizuri, kuna mmoja tu ndiye alikumbuka kurudi ili akamshukuru Bwana, akashuhudie, akaseme hakika nilipona. Bwana Yesu ainuliwe. Ili kumaanisha kwamba katika watu 9, amen, walikuwa Wakristo. Ambia mwenzako walikuwa Wakristo. Hata babu walikuwa Wakristo. Walikuwa Wakristo. Walikuwa Wakristo. Lakini mmoja tu ndiye alikumbuka kushukuru. Hata hapa nilivyo tumekuwa. Sema amina. Wakati unaomba, wakati unaambia Mungu unahitaji, unakuwa connected sana. Ambia mwenzako hivyo. Yeah, lakini wakati wa kushukuru unasahau. Haleluya. Hamwezi jibu hapo kwa sababu iko hivyo. It is like that. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anataka wakati ulikuwa unaamuka ukikuja kuomba, the same same case. Chukua nafasi wakati umepona, wakati umepokea, kuja Bwana, ninashukuru Bwana kwa sababu alinitendea. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati mwingine sikia mchungaji kwa simu anasema, mwingine alikuja hapa akaomba tako na ng'ambo, lakini wakati wa kwenda ng'ambo asemi, anaandikia pastor simu, niko hii hapo sasa naelekea. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niko hii hapo naingia kwa ndege, omba maombi ya kuingia kwa ndege. Bwana Yesu ainuliwe. Na wakati ulikuwa unatafuta visa, wakati ulikuwa unafanya nini? Unatafuta visa. Ulikuwa unaingianisha na mlango, geti imefunguliwa asubuhi, unaingianisha na yeye. Asubuhi kila siku, kila wakati. Lakini wakati visa imepokea na umepokea visa unaenda na sasa nchi ile, hauna time ya kuja kuambia Mungu asante kwa sababu ya kupokea visa ya kwenda nchi ya ng'ambo. Sema amina. Sasa wakati ule umechomoka hivyo, unakuta kwamba umeenda ndio, lakini kwa sababu malaika wa shukrani, sasa tuko hapa. Malaika wa shukrani, unajua, na ndipo unasikia tukisema usiape, wacha kuapa. Haleluya. Unajua kuna mtu anasema Mungu ukinibariki nitakuwa nakuja hapa kuambia Mungu ni asante. Wacha kuapa kwa sababu utakosa kuja kutimiza. Na ukikosa kutimiza ile, ule malaika atakaa na maswali na mashtaka itakuwa inainuliwa kila wakati. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa ukienda kubarikiwa, kupatiwa ile mshahara, malaika wa mashtaka anasimama.
Anaanza kusema hii faili itajazwa siku gani ya shukrani. Sasa ile malaika anakuletea mashtaka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa walikuwa vile wakapokea, na walipopokea hawakukumbuka. Walienda kila mtu na kwao, mwingine kwao, mwingine kwao. Sasa wakati wameenda hivyo, unasikia mtu hapo kule Europe, kingine kazi amepokea, baada ya muda kidogo na inaanza kushuka shuka. Anashindwa sasa, yule pastor aliyeniombea nitampigia simu kweli? Kwa sababu sikumwambia nilienda, sikumwambia vile kulikuwa. Haleluya. Anakaa kwa shida kwa muda, baadaye ndiye akaamua tu kama ni bali wacha nipige. Bwana Yesu apewe sifa. Anaanza kushukuru, kitambo shukuru, kazi nayo imekatika. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kumwambia pastor, unajua nilienda nikapata. Sasa wakati huo, kwa sababu si mambo ya halali, ataweka uongo. Sema amina. Uongo ile ya kujisua. Ya kujisua. Wakati umeweka uongo ya kujisua, umepokea ile tena ofisi ya shetani, umeingiza baraka. Sasa ile baraka baada ya kujishikilia, ile baraka inae. Lakini ungekuja mapema mwambie Mungu, mimi nimepokea visa, sasa naenda nchi ile. Tunakupatia baraka. Wewe unaenda ukiwa umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anatafuta kwetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kile Yesu anatafuta ni watu ambao wako na moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kushukuru. Haleluya. Ulipokea mtoto amesoma kutoka Januari mpaka Disemba, amesoma from standard 1 mpaka 8, lakini at the end of the day unakosa jambo la kuambia Mungu asante. Unaanza kunung'unikia Bwana. Hiyo ndio dawa ya neke. Ici nicio maskini wandehera. Haleluya. Unaanza kunung'unikia mtoto, hii ndio marks umeniletea. Na hakika kuna wengine hawakutoka kwa hiyo shule. Walimalizikia kwa ile shule. Sema amen. Kuna mwingine tumeona tuko na ujumbe ushuhuda mwingi. Mtoto anaingia kwa hiyo shule kutoka huko baadaye kusoma anakuja akuwa mwingine. Mwingine anakuja anakuwa gay, mwingine lesbian, lakini wako alikuja na inaitwa point kidogo, lakini alikuja akuwa sana. Unakosa kuambia Mungu ni asante. Unaanza kunung'unikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo mengi Mungu ametuficha kwa sababu hatuwezi ambiwa kila kitu. Mengi ametuficha, lakini ametufichulia madogo ili tuwe na nafasi ya kumshukuru. Sasa wale jamaa tisa hawakurudi kwa Yesu isipokuwa mmoja akakuja akaanguka miguuni pa Yesu, akalia kifudifudi, akamwambia Yesu, uliniponya na mimi nilipoenda nikapokea uponyaji na kuja kushukuru Mungu. Akalia kwa sauti akiambia Mungu ni asante. Uliza mwenzako, sijui kama unafanyaga hivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ndio Yesu anatafuta siku ya leo. Ndiposa baraka zile zimekoma tuzipokee. Na kuna nguvu katika kushukuru Bwana. Kwa sababu gani? Wakati unaposhukuru Bwana, kuna mlango mwingine unaona umefungua. Haleluya. Sijui kama unajua hivyo. Hata wakati wa uponyaji. Sema amen. Wakati mchungaji anapokuombea anasemaga Bwana Yesu pokea sifa. Sema amen. Anasema hivyo kwa nini? Hajasema apokee sifa kwa sababu yeye ni mgonjwa. Si kama unajua hivyo. Sema amina. Waje nikupeleke hapo useme ati mimi nasema. Soma katika Yohana 11:41. Sikia Yesu alisema nini? Wakati alikuta Yesu Ayubu amekufa.
Yohana
Nataka kumalizia, sitaki kupeleka sana. Kwa maandiko ni mengi.
Yohana Mtakatifu
11
11 mstari wa
40.
40, na tutasoma neno la Mungu linasema ya kwamba katika Yohana 11 mstari wa 40, the word of God inasema, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu Akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenitumia. Naye akisha sema hayo,
Turudie 41 tu hapo.
41 inasema, basi walioondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Kile Yesu alifanya, hakufanya sarakasi mingi. Sema amina. Kile Yesu alisema ndiposa Lazaro aweze kufufuka, alishukuru Bwana.
Ndio.
Sema amen. Aliinua macho yake akatazama juu. Haleluya.
Amen.
Akaambia Bwana, nakushukuru kwa sababu wewe wanisikia. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati mwingi, wakati unapoomba usifanye mambo mengi. Ambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu hii mambo uliijua.
Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Wakati unapoombea hata kama ni jambo lolote, kitu ya kwanza chukua nafasi ya kushukuru Bwana. Sema amina. Kwa sababu nini?
Amen.
Wakati unaposhukuru unamfungua mlango mwingine. Sema amina.
Amen.
Wakati unapoingia katika lango la Bwana na sifa na shukrani, kuna mlango mwingine unafunguaga.
Ndio.
Kwa sababu kuna milango mingi. Hatuwezi jua milango zote, lakini kuna ingine hata wewe hujui kufunguka kwenye gani. One kwa kuambia Mungu ni asante. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto huyu ulinipatia. Haleluya.
Amen.
Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya mzee huyu ulinipatia. Haleluya. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya mke huyu uliyonipatia. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya hii kazi uliyonipatia. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini wewe baada ya kushukuru Bwana unaanza kunung'unikia Mungu. Sasa Mungu nipatie kazi ya pesa kama hizi. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa Bwana unipatie kazi kama ya hii pesa hata initoshaki, mshahara initoshaki. Sasa wewe unanung'unikia Mungu. Sasa inakuwa badala ya kuchukua ile nafasi, kwa sababu yule aliyekupatia hiyo kidogo, wakati unaposhukuru anakupanulia mlango mwingine na anakupanulia mipaka mingine, na mlango mwingine unafunguka, anaweza kukupatia kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho kimekuwa shida katika Mkristo. Hawa watu tisa walipofanyiwa kuoshwa, kutakaswa ukoma, hawakuwa na nafasi ya kushukuru kwa sababu waliona ni kama kawaida. Walijua tu Yesu alikuwa angewaponya. Kwa hivyo wakasema haki atuonilie. Watu ndio watu wa kushukia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamua tu mchungaji angetuombea tu, hata hatuna haja ya kurudisha shukrani, wacha twende zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yani kwanza kuna wengine wanasema unajua hii ndio kazi yake. Haleluya. Sio ndugu wa wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yani anaona ni kama kawaida. Ni kama kawaida, yani hiyo ni kazi yake. Hata ukimuuliza hakuna kitu kilifanyika, hakuna kitu kilifanyika kizuri. Hiyo si kazi yake. Na kwa vile ndefu kabisa hiyo ni kazi yake. Lakini Yesu anataka moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na moyo wa kushukuru, umefunga baraka nyingi. Kwa sababu kuna mahali Mungu akikufikisha. Yesu aliweza kuponya, aliweza kufufua Lazaro kwa jambo tu la kuambia Bwana ni asante. Na kuna milango mingi umefunga ya maisha yako kwa sababu ya kukosa nafasi ya kushukuru Bwana. Ambia Mungu siku ya leo, ninakushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kidogo Bwana ninakushukuru. Haleluya. Huyu mtoto ulinipatia ninakushukuru Jehova. Huyu mzee uliyenipatia ninakushukuru. Haleluya. Waje kutazama useme ni mlevi. Siwezi shukuru Mungu kwa hii nyangalika. Bwana, ambia Bwana ninakushukuru Bwana kwa sababu ni mlevi. Haleluya. Lakini hata hapa kwa ulevi unaweza badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa amekuwa kilala nje kwa mitaro unaweza badilisha. Lakini pointi ya kwanza Mungu anatafuta ni kushukuru. Wakati unaposhukuru Bwana, napomalizia. Wakati tulikuwa vijana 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 vijana. Unajua vijana vijana ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kule kwetu ushago Chapati haikuwa kawaida sana kupikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na chapati ilikuwa ukisikia imepikwa, unajua boma iko hapa, ingine iko Kanjero. Sasa ukiwa pale kule juu kwa miti unasikia kuna harufu mahali inapikwa chapo mahali. Sema amina. Sasa ilikuwa hivi. Sasa tukua kule mkuu kwa miti unasema hii na kuna mahali chapo inapikwa. Nasikia mko kama vijana kama saba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo mnaanza kufuruta eneo ya mapua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo chapo inaingia wapi? Ni wapi huku chapo imepikwa leo? Na unajua inapikwa kwa Christmas. Sasa ni kutafuta. Na sababu kama si mimi. Na unajua vijana ushakuwa wanajulikana na kila mtu.
Ndio.
Sasa ni kwenda hatua kwa hatua tukitafuta mahali mshingo unauma.
Yes.
Tukatembea tukatembea mpaka tunafika mahali chapo hii. Sasa naye mwenye kupika chapo akisia kuna vijana wake. Wengine wageni ni bara. Hapa hatutaki wageni kwa sababu kuna chapo ya pili.
Umehama.
Lakini hapo hapo tukatu kitu kwanza, siku moja niliomba shoka. Unajua mahali nimeomba shoka ni kama kutoka hapa karibu kule kwa mgomo.
Yes.
Nikaingia nikakuta mama, unajua shoka iko pale. Sasa hawezi ninyima, lakini lazima niingie jikoni. Tatu mo haina no. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Ndio.
Nikaambiwa shoka iko huko nje. Lakini kwa sababu si shoka ni cha chapo.
Yes. Si chapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima kwanza ukwame.
Mawazo yangu haiko kwa shoka.
Na kwama hapo.
Mawazo yangu iko kwa chapo. Kwa sababu hata sijatumwa shoka na mtu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nilionekana siendi, nikatolewa moja nikapatia.
Ukapatiwa.
Hata shoka sikubeba kwa sababu sio shoka ilikuwa inaendea.
Sihitaji choka.
Bwana Yesu.
Ndienda iganwa.
Sina Bwana Yesu asifiwe.
Ndio kwa iganwa. Ndio.
Kufika kwa barabara, wale wengine wamefanya nini? Wameningojea. Sasa ni plani tu. Naye namba 2 ataenda kuomba nini? Bwana Yesu asifiwe.
Naye achore sasa.
Ataenda kuomba nini? Kwa sababu mimi nimeomba shoka, naye ataomba nini?
Naye aseme jembe.
Mimi kuchomoka, yule akakumbuka sijachukua shoka.
Yes.
Akaambia mwenzake, wewe unajua shoka hujachukua, endea shoka. Naye mwenzangu akaniambia, akaingia. Ambia unajua ameomba shoka na amelisahau.
Yeah.
Naye akapatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa changamoto. Hivyo ndivyo Mungu wako siku ya leo.
Yes.
Wakati umemshukuru Bwana, kuna harufu anasikia akiwa kiti chake cha enzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo harufu ndio anatafuta aseme, ni nani huyo anayenishukuru?
Hallelujah. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo anayenishukuru siku kama ya leo?
Ndio.
Niweze kumbariki.
Yes.
Mungu anatafuta harufu ya mshingo wa shukrani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umeshukuru Bwana, kuna jambo lingine unamvuta uwepo wa Bwana karibu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unamvuta uwepo wa Bwana karibu, ukukaribie ili kile ulichokuwa ukitafuta miaka mingi kiweze kufika kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya shukrani zinafungua milango.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui umetupa harufu ya Bwana miaka mingapi? Sijui umefukuza Mungu kwa harufu mbaya kwa miaka mingapi?
Yes.
Haleluya. Kwa sababu wakati unaponung'unika ni harufu ya Bwana unaifukuza.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaponung'unika, najua harufu ya manung'uniko ni kama ukihota na kuigua huko. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Yes.
Lakini wakati unaposhukuru Bwana, unajua Mungu anakaa kwa kiti chake. Anauliza, na hii harufu inatoka pande gani?
Ndio.
Malaika wanatumwa na ambao terai kaburi kau kega karau hare karau. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes.
Akasema hapa kuna kanzee, hapa kuna kijana, hapa kuna mama anaomba hapa.
Yes.
Anashukuru Bwana. Mahitaji yake wache ipatikane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo Paulo akasema, akaambia watu wa Thesalonika, shukuruni Bwana kwa kila jambo.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Na mahitaji yenu itajulikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaposhukuru Bwana, kile unachohitaji na siku kama ya leo, Mungu atakutimizia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Napomalizia nataka kusema nini? Tusiwe na wakati wa kunung'unikia Bwana.
Yes.
Wacha turudishie Mungu shukrani kila wakati. Na wakati unaposhukuru Bwana, kuna mambo mengi itafunguka katika anga yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo mengi itafunguka katika ukumbi wako. Hicho
Yes.
Bwana. Nilikuwa nahitaji kuwa na ndoa lakini sijaipokea.
Yes.
Ninamshukuru Bwana.
Nakushukuru Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe. Nilikuwa nibadilishiwe mzee aache pombe, lakini Bwana bado ninakushukuru.
Amen.
Wakati utajua hiyo, nakwambia mambo yatabadilika. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nataka usimame kwa miguu yako uambie Bwana, kama wale watu 10, wale 10, wale 9 walipoenda, kuna mmoja alishukuru Bwana, alirejea katika shukrani.
Yes. Yes. Nakushukuru Baba.
Hata wewe nataka uchukue nafasi hii uambie Bwana, mimi ni mmoja kati ya hao 10 ambao walipoenenda wakasahau, wale 9 wakasahau, lakini mimi nimekuja miguuni pako siku kama ya leo niweze kukushukuru, niweze kukuinua, niweze kusema ni asante, kwa sababu unaweza, ni kwa sababu unatenda.
We thank you, Jesus. Oh. Yes. Thank you, Jesus.
Ni wewe my Father, siku ya leo ninayengojea, nimekuja kukushukuru, si kana kwamba sijapitia changamoto, si kana kwamba sijapitia magumu, lakini ninakushukuru hata kwa uhai huu ambao umenipatia.
Yes.
Ninakushukuru Jehova hata kwa maisha ambayo umenipatia. Ninakushukuru Jehova hata kwa afya ambayo umenipatia. Wengi wamekufa, wengine wameisha, wengine wako mahospitalini, lakini Jehova umenipatia nafasi hii. Ninakushukuru Jehova, ninasema ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wengi walipanga mipango mingi, wengine walikuwa na pesa, wengine walipanga mipango ya vile wataishi na vile wataendelea kupata, kuna wili, lakini siku kama ya leo hawako. Lakini Baba, ninakushukuru ni kwa sababu umenipatia nafasi ingine, umenipatia nguvu, umenipatia uwezo, umenipatia kibali, umenipatia maisha ya kuishi, umenipatia hata kile ambacho nisikuwa natarajia umetenda. Ninakushukuru Jehova, ninasema ni asante, ni kwa sababu wewe unapotenda Jehova hubadilishi, hauwezi kubadilisha mawazo yako. Ninakushukuru Baba, siku kama ya leo ninasema ni asante. Wewe unaweza, unatenda maajabu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ndio ulikuwa mwanzo. Maana amesema katika kitabu cha Zaburi 100, sisi ni mali yako, sisi ni watu wako, sisi ni kondoo za malisho yako. Ninakushukuru Baba. Pokea sifa na heshima, ni kwa sababu unaweza, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ninainua jina lako Baba, ninajua Mungu unatenda, unajua kuinua na kubariki, haubadilishi my Father. Hata siku ya leo Jehova ninasema ni asante. Pokea sifa, ni kwa sababu unaweza, hakuna aliye na uwezo kama wako. Ninainua jina lako my Father, wewe ndiye mwaminifu, unaotenda, unaobadilika, hata kama changamoto ni nyingi. Jehova Jireh, Mungu bado ninakushukuru, najua hujaniachilia, hujawahi niachilia, utazidi kuitwa Baba. Maandiko yametuambia kwamba tunapokushukuru tunakukaribia, tunapokushukuru tunakaribia uwepo wako, tunakaribia neema yako, tunakaribia kibali chako. Ni kwa sababu ya wema na kwa sababu ya jambo la kushukrani, nasi tumekuja mbele zako tunasema ni asante. Hakuna Mungu kama wewe. Unaweza tena makubwa zaidi ya tuombavyo, unaweza,
Unaweza kutenda, unaweza kufanya
mambo
makubwa zaidi ya niombavyo.
Kabla ya kuendelea, sijui kama ndani yetu kuna mtu angehitaji kurudisha maisha yake kwa Bwana.
Oh yes. Yes.
Pengine unataka kuokoka, pengine unahitaji kurejesha uhusiano wako mwema na Mungu. Ningekupatia nafasi hii kama kuna mmoja, ningepatia nafasi hii arejee katika miguuni pake Bwana, kwa sababu pasipokuwa na Mungu maisha inaweza kuwa na changamoto nyingi. Kwa hivyo ningeomba nafasi hii niwapatie, kama kuna mmoja angehitaji kupatiana maisha yake kwa Bwana, angehitaji kuambia Mungu ni asante, angehitaji kuambia Mungu tangia Januari umenifaa na hata na sasa nataka kujipatia maisha yako kwako.
Tuweze kukaribia, tuweze kuomba pamoja na Mungu atukubariki.